Licha ya kutoa vifaa hivyo, pia mbunge huyo ametoa vifaa vya ujenzi ambavyo ni bati 375, mifuko ya simenti 775 na ndoo za rangi 20 kwa ajili ya shule na taasisi mbalimbali zikiwemo za kidini ili kukamilisha ujenzi wa maeneo husika na kuboresha huduma.
Hivi vitu ni ya ghali, hivi vitu ni gharama, hivi vitu ni fedha. Naomba mvitunze sawa sawa, eh? Naomba mfanye nini? Naomba mvitunze. Ichivele silingi mtunjaki, silingi cha kwangu cha mfuko kwangu, lakini leo sio vyangu tena, vyenu nyi wenzangu. Mtunzake nyeva mpuli nyeva Mavanga we.
Ziara hii pia inamkutanisha na watoto wa chekechea ya Misheni Mavanga ambao pia anaahidi kuwapatia sukari kwa ajili ya uji kwa kipindi cha mwaka mzima.
Nitawanunulia sukari niwaletee mnywe uji, sawa sawa, eh?
Upatikanaji wa vifaa hivi unakwenda kuwa chachu ya huduma bora na maendeleo katika kijiji hiki.
Kwa nafasi hii ambapo mbunge Mheshimiwa Deo Filikunjombe ametuwezesha, basi tunajua kabisa hii itakuwa ni fursa pekee watoto wa kike watakaa, na tunajua kabisa ufaulu utaongezeka kwa sababu watakuwa wanakaa sehemu salama na watakuwa kwenye mazingira salama.
Wakina mama ametuthamini sana kwa kweli. Unajua mtu anajali hata watu wasioona ni mtu wa ajabu. Eh? Manake mtu mwingine anapenda kujipendekeza, anamjali yule anayemuona, lakini kutuletea kitanda amemjali hata yule asiyemuona. Nikipata mimba nitakuja kujifungulia hapa hapa. CCM oye!
Katika hali isiyotarajiwa, mwenyekiti wa UKAWA kata ya Mavanga akajitokeza na kumuunga mkono mbunge huyo na kuwataka wapinzani wenzake kutoa ushirikiano katika shughuli za maendeleo.
Wapinzani wote tuungane, tumchague Filikunjombe awe mbunge wetu katika wilaya Ludewa, atutetee.
Wakati wa maswali, majibu pamoja na maoni ulipowadia, wananchi wakaomba kusiwako na mahakama ya kadhi kama ilivyopendekezwa.
Hii naomba mbunge wetu uendelee kufuatilia ili isiwepo mahakama ya kazi.
Nini?
Wazee wote tusomeshe watoto, watoto tupate viongozi, watoto.
Vifaa hivi vilivyotolewa kwa ujumla wake vinagharimu zaidi ya milioni 40 fedha taslim za Kitanzania. Eagan Salla, Star TV, Njombe.